Ule utabiri wa awali tulitarajia kwamba maeneo ya kaskazini mwa nchi yetu yangepata mvua za wastani hadi juu ya wastani, lakini kwa sasa utaona kuna mabadiliko hususan katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini, kwa maana ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, lakini pia maeneo ya mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara na baadhi ya maeneo ya mikoa ya Mara, Simiyu na Shinyanga. Kwa sasa maeneo hayo yanatarajiwa kupata mvua za chini ya wastani hadi wastani. Mabadiliko makubwa yameonekana katika
Ni taarifa ya mvua za msimu zikitolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
wakati tunatoa utabiri wa awali, tuliona maeneo ya magharibi mwa bahari yetu ya
Kufuatia hali hiyo, mkurugenzi wa TMA Dr. Agnes Kijazi anatangaza uwepo upungufu mkubwa wa unyevunyevu katika udongo, ambapo hali hii inaweza kuathiri ukuaji wa mazao na kusababisha upungufu wa chakula kufuatia uchache wa mvua za masika. Akitoa taarifa hiyo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. Agnes Kijazi amesema upo uwezekano wa kuongezeka kwa athari za magonjwa ya kuambukiza, hususan magonjwa yatokanayo na matumizi ya maji yasiyo salama kwa afya.
Mabadiliko haya yanaonekana zaidi katika maeneo ya pwani ya kaskazini na nyanda za juu kaskazini mashariki, pamoja na maeneo machache yaliyoko mashariki mwa ukanda wa Ziwa Victoria. Kwa maana hiyo basi, katika maeneo ya Ziwa Victoria, mkoa wa Kagera, Geita pamoja na Mwanza, tunatarajia kwamba bado tutakuwa na mvua ambazo ni za wastani kuelekea juu ya wastani kama jinsi ambavyo utabiri ulitoka awali, isipokuwa katika maeneo tu ya mkoa wa Mara, maeneo ya mkoa wa Simiyu pamoja na mkoa wa Shinyanga. Maeneo haya tunatarajia kwamba yatakuwa na mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani.
Ameongeza kuwa hali hiyo imetokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi katika mifumo ya hali ya hewa na mwenendo wa mvua za masika.
Eneo hili la athari. Kwa hiyo wakati tumehuisha utabiri huu, tumeweza pia kukaa na wadau ambao wameweza kuangalia kwamba sasa baada ya utabiri kuhuishwa, badala ya kuwa na mvua sasa ambazo ni za juu ya wastani, maeneo mengi yatakuwa na mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani. Ni athari gani ambazo tunatarajia? Tunategemea kwamba kutakuwa na upungufu mkubwa wa unyevunyevu katika udongo, ambapo hali hiyo inaweza kuathiri ukuaji wa mazao, upatikanaji wa maji na malisho kwa ajili ya mifugo na wanyamapori, upungufu wa kina cha maji katika mito, katika mabwawa na hifadhi ya maji ardhini. Lakini pia tunatarajia kwamba utakuwepo uwezekano wa kuongezeka kwa athari za magonjwa ya kuambukiza, hususan magonjwa yatokanayo na matumizi ya maji yasiyo salama kwa afya.
Wadau nao wakatoa ushauri baada ya kushuhudia hali ya mvua za msimu.
Kutakuwa na ukame ambao utapelekea kuwepo kwa upungufu wa chakula. Hivyo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu ni jukumu letu kuratibu na kuelekeza sekta zote ambazo zinahusiana na kilimo, mifugo na miundombinu kuchukua hatua stahiki za kuweza kurejesha hali ambayo inaweza kapelekea kuwepo kwa upungufu wa chakula pamoja na kuhudhurika kwa mifugo kwa ujumla.
Ni kushauri wakulima watumie mbegu za muda mfupi, zinazoweza kukomaa kwa muda mfupi, kutumia njia bora ambazo pia zinaweza zikawa himilivu, kama vile kulima kilimo ambacho watatumia kitakachotunza maji kwa muda mwingi.
Vipindi virefu vya ukavu, milipuko ya wadudu dhurifu kwa mazao kunaweza kusababisha athari na kunyauka kwa mimea. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital na mimi ni Zaituni Mkwama.